Ndani yake na akae ndani yako na ukae ndani ya neno lake, ghafla analeta utukufu wake. Si kwa sababu unataka, ni kwa sababu anakokaa lazima utukufu ukae pale. Sasa anapojitukuza jina lake, wewe unaanza kuona matokeo kwa sababu umetukuka tayari. Uko ndani ya Bwana wako, unasafiri katika upya wa uzima. Mema ya nchi yanakusanyika, vinavyotamaniwa na mataifa vinaanza kuja vyenyewe, si kwamba unaviambia njoo, vinasogea ghafla. Watu wako wananawili mema na nyuso zao hazikunjamani tena, na kila wanachoshika hawatii tena kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Enzi ya Mungu wetu inakaa pamoja nao. Utukufu wa Bwana unawawasilia, mema yanawafuata. Ndio maana kuchagua kumtumikia Mungu si swala gumu sana, ni swala jepesi. Siku moja nilimwambia rafiki yangu, alinitembelea ofisini kwangu, akaniuliza swali, imewezekanaje ukawa hivi? Nikamwambia sijawahi kuwa hivi, amekuwa hivi aliyeko na mimi, ameamua kujitukuza mwenyewe, na mimi na enjoy utukufu wake. Now some people are asking me, how can you pursue in this realm of difficult and you see the reality coming to you? I tell them, the Lord has done it. Nawaambia Mungu amefanya, hata alivyofanya sijui, sielewe alivyofanya. Kanisa, mnahitaji mwelewe yako mambo Mungu atawapa, si kwa sababu mmemuomba, ni kwa sababu ameweka makao katikati yenu. Sijui kama unaelewa. Ziko privilege mtakutana nazo, si kwa sababu mmemweleza, ila kwa sababu anakaa pale, anatakiwa aziweke kwa sababu atazihitaji kwenye matumizi yake. Ghafla unajikuta unazo. Unajiuliza kwa nini zimekuja? Amekaa hapo.